Rais Erdogan wa Uturuki anakabiliwa na upinzani mkali zaidi katika maisha yake ya siasa baada ya upinzani kuungana dhidi yake katika uchaguzi wa Jumapili. Mpinzani wake mkuu Kemal Kılıçdaroğlu alifika mbele ya umati wa wafuasi wake siku ya Ijumaa akiwa na washirika kutoka katika vyama vingine kuonyesha kuungana pamoja, huku mvua ikinyesha mjini Ankara. Aliapa kurejesha amani na demokrasia. Mtu huyo anataka wapige kura kumuondoa madarakani Rais Recep Tayyip Erdogan aliyedumu kwa miaka 20 sasa. Alisema ameingiza Uturuki katika changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na uchumi na mfumuko wa bei uliokithiri na janga la tetemeko la ardhi la Februari. Masuala haya yametawala kampeni hii kali ya urais na bunge. Akiwa na umri wa miaka 74, kiongozi huyo wa upinzani mara nyingi anatajwa kuwa mzungumzaji mpole, lakini alitoa hotuba yenye nguvu kwa hadhira inayoamini kuwa hili ndilo tumaini lao bora hadi sasa la kurudisha madaraka kutoka kwa rais ambaye ameondoa bungeni na kujiongezea kwake kwa kiasi kikubwa. Na hii ni Nia Media tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zilizopo YouTube bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.